And must be a grower of maize. But it would still be difficult to select who gets the inputs.
Through the Ministry of Agriculture, from the division or in all the divisions, there are arrangements as to know who should benefit and who should not. More so, we usually look for the needy ones.
In the year 2008, we picked on 1,000 farmers. These were mainly vulnerable farmers, widows, orphaned, and family-headed and female-headed households.
When you talk about the vulnerable groups, there is a limit of vulnerability. We are looking for those farmers who did not have the capacity to buy the farm inputs, but they had the land and they could provide labor in their farms. The local leaders assisted in the selection.
Raia wenyewe ndio nachakua. Mzee ya kijiji anaita watu wote wanakuja, alafu tuseme nane tuanzie nani, sina wansa mmoja, niliwaanzia huyu, alafu wengine akafuatana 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 mpaka 15 kwa kila kijiji.
Triza Chemurgor from Turbo Division is one of the beneficiaries. She is an orphan living with her sister and a son.
Watu wakanichagua sababu sikuwa na uwezo yoyote. Nikaingia hii mbegu ya mbolea ya agriculture, nikapewa sie na poswe na mbegu, ndio nimepanda saa hii hapa nyumbani point 4 na huko nje iko point 7 enye watu watanisaidia tena kunipalilia.
Mimi nilifaidika kwa hiyo grupu ya wale ambao hawajiwezi, wasiojiweza. Bibi yangu vile alikufa, nguvu yangu ikapunguka, nikawa na upungufu. Ukiwa na bibi mnasaidiana kama mambo ya kupalilia, mambo ya kupanda na kadhalika. Na ukiwa peke yako mambo inakuwa ni ngumu. Vile nimewachwa na watoto, lazima nichunge watoto wale wanaenda shule, itanibidi niwatengezee chakula yao. Sasa kitambo upate time nyingi ya kwenda kufanya peke inakuwa ni ngumu. Sasa hapo ndio nikawa na upungufu.
But still, there are challenges.
We have so many needy farmers, but the program cannot assist everybody. We are asking neighbors of the needy farmers who obtained the inputs through grant to try and copy so that they may also achieve food security and improve their livelihoods.
Under this program, stockists are also targeted. The stockists are given loans from Equity Bank to purchase the inputs. So far, 1,500 stockists have been trained on basic business management training and product knowledge in collaboration with Agmark.
07 December ndio tulienda training ya Agmark and we were trained. Then we are given, yani tulipewa kazi na NAAIAP 08. Hebu niseme nimeenda tu just one training hiyo ya December 07 na tulisoma 7 program. Alafu hii program ilinifanya niwe well established in my business kwa sababu nilianza kutumia check. Mwanzo mwanzo sikuwa nikitumia. Kwa hivyo wakati nilienda kununua fertilizer na nikaambiwa ni lazima niwe na checkbook. Sasa nilifungua ile tunaita current account. Tuseme ya kwamba NAAIAP imenisaidia.
In the areas where the program has been, there has been an increase in sale volumes by agro dealers.
Labda itapunguka. Na hiyo program ilikuwa mzuri kwa maana wakulima wengi walianza kununua mbegu na fertilizer.
We have benefited this year by almost doubling the sales that we did last year.
How then does it work? Vouchers are given to the DAOs as accounting officers for distribution. Farmers are issued with vouchers by the frontline extension officer upon preparation of land or at centralized fora such as Inputs Fair. Being a subsidy program, the farmer is assisted only once per season with Kilimo Plus grant. The grant consists of 50 kilograms planting fertilizer, 50 kilograms top dressing fertilizer, and 10 kilograms seed, enough to cover 1 acre. Mr. Araka Atanga is visually challenged. He testifies to the success of the program.
Hapo zamani nilikuwa napanda mbegu hii ya bandia, inauzwa, wanatoa shambani, wanapaka dawa, wanadanganya sisi inatoka Kenya Seed, kumbe ni uongo. Hata mbolea yenyewe wanachanganya changanya mchanga, wanapaka rangi, wanatuushia. Sasa tukapatiwa mbolea na serikali ambao tunaamini.
We asked him how he identifies a good crop.
Mimi vile mimi sioni, napapasa. Kama napapasa, naona ile inakuwa kubwa, hii ndio mzuri. Ile ambao unaweka mbili bila kufuata masharti, ipati chakula mzuri, inakuwa ingine kidogo na ingine kidogo.
Extension work has contributed a lot to the success of this program.
Before the program came, most farmers were planting with the DAP, but not to the right amount. And most of them were just buying at Daraja Mbili market in Gorogoros. And as you know, most of the nutrient has already evaporated, having been burned by the sun. But now through our barazas and trainings, farmers have done the right thing. They have used the right amount. And even those who didn't get the farm input from NAAIAP were attending the barazas and trainings, and most of them have done very well, and the fields are doing very well.
Mradi wa NAAIAP huu ulipokuja, tulipoanza kuambiwa tutaletewa mbolea na mahindi, tukaambiwa we, nyinyi mwataka kuharibiwa shamba zenu nyinyi. Hiyo mbolea hiyo huona inaharibu shamba kabisa, hata ukipanda nayo mwaka ujao huwezi kupata kitu tena. Kwa hivyo nyinyi mkiwa mwataka kuharibu mashamba yenu, haya chukueni hizo mbolea. Kwa vile Wadigo wanaambiwa wamepumbana ni wajinga, nikasema hata mimi najua ni Mdigo kweli, lakini hii mbolea nitaichukua nijaribu nione vile ambavyo itakuwa. Nikachukua mbolea gunia zangu 2, DAP kilo 50 na CAN kilo 50 na kilo zangu 8 za mahindi tulizopewa mwaka jana. Haya, Mr. Tsuma akatuambia tuanze kutayarisha mashamba kwanza, alafu tuvurugiwe na ng'ombe kabla hujapanda. Tukafanya hivyo. Alafu tukaanza kupanda kwa grupu. Tulipomaliziana ikaja mambo ya kupalilia sasa. Tukaanza kupalilia tena hivyo hivyo kwa kusaidiana. Haya, tulipomaliza kupalilia tukamwita mwalimu tukamuuliza, je, huu wakati sasa, kwa vile tulikuwa bado hatujajua, huu wakati sasa mwalimu ndio wakati wa kuweka bulldog? Akasema huu sasa ndio wakati wa bulldog. Tukaanza kuweka bulldog kwa kusaidiana hivyo hivyo ili tufanye mara moja mara moja. Tukaweka bulldog tukamaliza. Haya, tukaanza kuweka nini hino CAN sasa. Tukaweka hivyo hivyo kwa grupu.
Ile ya top dressing CN nikaweka, mahindi yakanawiri. Nikaona kweli hata viga yake ukiangalia unaona ni mzito, ukiangalia matawi yake unaona ni green kabisa, ile chlorophyll inaonekana kweli imeshika.
Tulipomaliza kuweka CAN tukaanza tena kupalilia mara ya pili. Hivyo hivyo kwa grupu mpaka tukamaliza. Haya, tukawacha mahindi sasa, tukangoja mahindi. Wale waliosema mashamba yataharibika sasa wakawa wakipita hivi, macho yanaanza kukatika katika hapo.
When it comes to the maize production in Kwale district, at normal circumstances, our normal production has been between 5 and 6 bags per acre. After using the inputs that we gave to the farmers and carrying out all the technologies that were advised to carry out, our farmers managed to harvest between 18 and 20 bags.
The lowest was about 15 bags, and we had the highest harvesting 28 bags.
Msambweni is one district that registered a good harvest. With so much maize, one of the groups in Msambweni has been assisted by CAP to purchase a posho mill.
Kusema kweli, mwaka jana tuliweza kufikiwa na hizi mbegu za NAAIAP ambao ni pembejeo kwa wakulima, na kwa bahati nzuri tulikuwa tunalima eka karibu 3-4 na tunapata kama gunia 2, 3, 4. Lakini wakati huo walipotuletea tuliweza kupewa mbolea ya DAP, tuliweza kupewa mbolea ya CAN, na sisi wenyewe tukanunua madawa pamoja na mbegu, na tulipopanda mahindi hayo, kwa kweli katika Kikoneni location tuliweza kupata mavuno ya kutosha. Kutokana na mradi wa NAAIAP tuliweza kupata msaada mwingine wa kuweza kutusaidia kujua tutafanya nini ili tuweze kupata mashini za kuweza kusaga unga, tuna pack, alafu tunaenda kuuza kama wenzetu ambao huko.
But for some farmers, seeing is believing. They did not wait for the subsidy.
Nilichelewa kufika siku hiyo walikuwa wanaandika, sikupatikana karibu. Nilienda saa ile walikuwa wanafundisha, walikuwa wamepita kuandika. Sasa ndio nikaenda nyuma yake ya mafundisho, nikapata hiyo mafundisho. Wakanieleza nipande mahindi moja moja kwa laini kwa futi 2.5. Mimi nilienda Kisii nikanunua hii pana, mahindi ya pana na mbolea nikanunua, ndio nikapanda hii mahindi. Nikaja nikapanda kwa laini vile walinisomesha. Baada yake tena nikanunua mbegu nini ya top dressing nikaweka, ndio nikaona mahindi inakuja vile ilivyo.
Kuna mradi ilikuja ya kupeana mahindi pamoja na mbolea, na mimi sikufanikiwa kupewa, lakini kwa vile niliona wenzangu mbolea vile walikuwa wanapandia na vile walikuwa wanafanya spacing na ukulima vile ilikuwa shamba kuwa safi, ndipo nami nikajaribu. Na vile nimejaribu, naona vile mmea ilitoka chini na nikapalilia na nikatumia hiyo mbolea ambayo nilinunua DAP, naona mimea yangu inaendelea mzuri sana.
This for sure is a success, but what is the expectation after all this?
These farmers will get enough food first to satisfy family needs, and then the rest they can bulk through cereal banks and open an account from proceeds of the maize, which they will bulk and purchase inputs for the next season.
One of the obligations of NAAIAP is a beneficiary must be willing to save at least 30% of their harvest in a cereal bank. By bringing their produce together in a group, farmers are able to bargain for more money than they would get if each sold individually. The money is also used to buy inputs for the next season. Storage hygiene and practices come into play.
Na kabla hujaweka kwa store yako, ni vizuri utafute ndawa. Hiyo store yako uhakikishe umepiga ndawa vizuri, ndio ikiwa kulikuwa na wadudu walikuwa bado wanangojea mahindi yako uweze kuwaua mapema.
Baada ya kukongoa mahindi yetu ile tulikuwa.
The cereal bank concept was quite evident in some of the areas we visited after harvest, that is Msambweni, Mount Elgon, and Bungoma.
Na akiba hii ambayo tutajiwekea ya baadaye inaweza kukusaidia wewe kama mkulima, kwa sababu bei ya mbolea na mbegu imeenda juu. Inaweza kukusaidia ukauza hii ambayo umejiwekea,